Tayari nchi yetu tumeshafungua kwamba mashirika yanaweza yakaja hapa, ila sasa inategemea huko tunakokwenda watafungua lini. Labda tunitaje baadhi ya nchi. Tulikuwa tunakwenda India, mpaka sasa hivi bado nchi imefungwa. Tulikuwa tunakwenda Afrika Kusini, bado imefungwa. Tulikuwa tunakwenda Zambia, bado imefungwa. Zimbabwe bado wamefunga. Uganda bado wamefunga. Burundi bado wamefunga. Tulitazamia kuanza safari za kwenda China, kumefunguliwa lakini na masharti mazito kidogo kwa abiria wetu, ambao inakuwa vigumu kwa kweli mtu kuamua kusafiri.
Na janga hili la corona limeathiri vipi shirika kwa ujumla, ikiwemo na mapato yameshuka kwa kiasi gani?
Kwa soko la ndani tulipunguza huduma zetu na karibu 75%. Kwa hiyo hiyo inakuja moja kwa moja kwenye upande wa mapato pia, kwamba kulikuwa kuna upungufu wa mapato almost kwa kiasi hicho hicho. Kwa soko la nje, unajua tulifunga kabisa, tulifuta safari zote za nje mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni wazi kuwa kuna masoko, kuna mapato kama yalivyo kwa mashirika yoyote ya ndege duniani yamepotea kutokana na kufungwa au na masharti yaliyowekwa na nchi kadhaa na nchi zote duniani tuseme, ili kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
Na kwa kipindi hiki labda mlikuwa mnategemea kukusanya kiasi gani ambacho kwa sasa hicho kiasi mmekikosa?
Siwezi nikazungumza kwamba hivi ni kiasi gani moja kwa moja, lakini unaweza ukaangalia tu kwamba ni kiasi kikubwa cha mapato kimeteremka, ingawa kuna mashirika mengi yamekwenda kwenye zero, hayakufanya kabisa biashara. Tuna bahati sisi at least kwa soko la ndani tuliweza kupata hicho kiasi kidogo, na kama unavyofahamu pia tuliangalia namna ya kuingiza mapato tena. Kwa hiyo tulianza hizo safari za kusafirisha mizigo, lakini na safari za kukodiwa za uokoaji, so kwenda kuchukua au kurudisha abiria raia wa mataifa mbalimbali. Tumerudisha kwa mfano Waturuki kutoka Ethiopia kuwaleta hapa. Tumechukua Watanzania kutoka India kuja hapa, kutoka Mauritius kuja hapa, lakini na mataifa mengine pia yametuchukua. Kwa mfano tumechukua Waganda kurudisha kwao kutoka India, tumechukua Wazambia kutoka kwao kuja India, tunategemea tutaenda kuchukua Watanzania kutoka China kuwarudisha hapo. Kwa hiyo kwa kweli tumejikuta kwamba tumepoteza huko, lakini kwa kiasi fulani tumetengeneza pesa pia kutokana na huo ubunifu ambao tulisema lazima tusikae tu kulia, tutafute njia zingine za kutengeneza mapato ndani ya shirika.
Nchi yetu hivi karibuni imeingia katika uchumi wa kati. Uchumi huu wa kati katika usafiri wa anga unaenda kusaidiaje au kwenu utawasaidiaje kwa jumla?
Sio tafiti tu, lakini pia na hali halisi kwenye soko inaonyesha kabisa wasafiri wengi wanaotumia usafiri wa anga ni watu wenye kipato cha kati. Na hili la uchumi wa kati linaendana pia na kupanuka kwa hilo kundi la watu wenye kipato cha kati ambao ndio watumiaji wakubwa wa usafiri wa anga. Kwa hiyo sisi kwetu ni fursa kwamba kunaongezeka watu ambao sasa wana uwezo wa kutumia usafiri wa anga. Ni fursa kubwa kwetu sisi ya kwamba tutapata sasa lile kundi ambalo ni watumiaji linazidi kupanuka na uhitaji utakuwa mkubwa zaidi.